Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Kutoka huko visiwani Zanzibar, hivi karibuni ilivuma moja kati ya story kutoka kwa mzee mmoja anaitwa Baraka Shamte ambaye alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM huko visiwani Zanzibar. Alizungumza maneno yake mara pindi ambacho akifanyiwa interview, na hayo maneno basi yalionekana ni kuikashifu serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hali hiyo ilipelekea kuleta sintofahamu kwa kila mtu, na baada ya hapo pia ilitokea tena sintofahamu kwake mwenyewe baada ya kukamatwa na kupigwa na watu wasiojulikana. Jeshi la polisi lilizungumza kwa upande wao, lakini pia chama chenyewe kama chama walimvua wanachama viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka huko visiwani Zanzibar. Bwana Baraka Shamte alivuliwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaonekana kwamba Baraka basi ana makosa, atakuwa sio tena mwanachama wa chama hicho cha CCM. Lakini mara baada ya kukaa na kutafakari, mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Amegundua makosa yake na amegundua ni wapi alipokosea. Basi Baraka Shamte ameweza kukiandikia chama chake cha Mapinduzi CCM barua kwa ajili ya kuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea na kwa yale yote aliyoyazungumza. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kukipata kwake ni kusikia kama chama kitapokea maombi yake au barua hiyo na kuweza kumsamehe au vipi. Kwa hiyo kitu cha kufanya, endelea kukaa na sisi, share, kusubscribe, comment ili endelee kuwa mwanafamilia wetu na uweze kupata zile habari zote ambazo punde tu tunakuwa tumeziweka. Cha msingi ndicho hicho. Baraka Shamte huyu hapa anathibitisha kwa nini kaandika barua na ni kwa nini kawaza kuomba radhi. Mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Langu jina ni Hudi Hudi.
Waandishi wa habari, nimekutana hapa nyumbani kwangu kutaka kuzungumzia kidogo hii taharuki iliyoingia kwenye mtandao uliotoka ulionihusisha mimi kuzungumzia mambo ambayo ni kinyume na maadili ya chama changu na serikali yangu ya Mapinduzi. Hatua imesababisha nivuliwe wanachama wangu wa CCM. Kwanza tukio limenisikitisha mimi mwenyewe, sikutarajia kama itakuwa hivyo, lakini limesababisha kutoa taharuki. Sasa nimeona kwa uzee wangu na kwamba nimekitumikia chama cha Afro Shirazi na pia nimetumikia CCM na umri wa miaka 83, siwezi kwenda chama kingine chochote. Nimeamua kuiandikia barua rasmi chama changu cha CCM, na barua niliyoipeleka chama changu cha CCM mkoa ni hii hapa, nimeiandika rasmi na nimeshaipeleka. Kwanza kuomba msamaha, kuomba samaha kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa pekee nimeomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake. Na sio hilo tu, bado naomba kwamba kwa heshima na taadhima, ikizingatiwa kwamba mimi sijawahi kufanya kosa katika umri wangu huu, nimeomba nisamehewe, nirudishiwe kadi yangu ya Chama cha Mapinduzi. Na kama kawaida naahidi kwamba mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nitarudia kwa mtu mwaminifu na mkweli na mthabiti kutumikia chama changu bila matatizo yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.